Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie maana nimekupesa hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kulifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Ikiwa kuna mtu yule ambaye hatakiwi katika serikali, sio mwingine ila tu ni kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Mkuu wa mawaziri ambaye ni Musalia Mudavadi ameweza kutuma ujumbe wa kumfukuza kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Amemfukuza kivipi na sababu ni zipi? Hayo ndio tunaenda kuangazia kwa undani. Kuna kanda naomba kuiweka hewani ya Musalia Mudavadi vile anatoa matamshi yake, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe, kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our political analysis. Naomba tusikize Musalia Mudavadi vile anamfukuza Raila Odinga kutoka eneo la Malava. Tusikize.
Right now, there are 7 by-elections for constituencies. In Nyanza, you are aware there's Ugunja, and then there's Kasipul in Homa Bay. Then we have Malava in Western. Then we have Mbeere North. Sasa, without mincing my words, wewe nataka nikuulize, kusema ukweli, unafikiri kuna mtu atashinda Tinga kwa upande wa Ugunja na Kasipul? Will it happen? So why do you want to bring somebody to disturb us in Malava? You can see why I'm telling you.
Sauti hiyo ni ya Musalia Mudavadi. Anazungumzia kwamba kwa sababu kuna uchaguzi mdogo ambao utaandaliwa katika eneo bunge wakilishi la Malava kule Bungoma. Sasa Musalia Mudavadi anasema ya kwamba katika eneo bunge wakilishi la Ugunja na lile lingine la Kasipul, Raila Odinga huenda atakilinji, atachukua nafasi zile mbili, na hawataki kuona Raila Odinga akifanya kampeni katika eneo la Malava magharibi mwa Kenya, ila tu yule ambaye ananguruma kisiasa ni Musalia Mudavadi. Nataka kuweka haya kwa uwazi ili tujue kwa nini Musalia Mudavadi ameanzisha vita dhidi ya Raila Odinga kisiasa. Number one, Raila's ODM political party has no space in Western region. Ndio maana Musalia Mudavadi anatoa mashambulizi kwamba katika uchaguzi ule mdogo ambao unaenda kuandaliwa tarehe 27 Novemba mwaka huu, wapiga kura wasije wakamchagua yule ambaye ni mwana ODM kwa sababu wao hawaendi eneo la Ugunja, hawaendi eneo la Kasipul, hata wakienda hawawezi kufaulu dhidi ya Raila Odinga. Lazima chama cha ODM kiweze kuwakilisha kwa chaguzi hizo ndogo. Ndio maana Musalia Mudavadi ndio yuko katika serikali, anataka kuhakikisha ya kwamba yule ambaye anaenda kusimama kiti ama kuwania kiti hicho, nafasi ile ambayo iliweza kuachwa wazi baada ya mbunge Malulu Injendi kuaga dunia, kiti hicho kimechukuliwa na mwana UDA katika uchaguzi huo. Ndio maana anajaribu kutoa ushauri kwa wapiga kura kwamba wasije wakathubutu kumchagua mwana ODM. Na vile anazungumza, hataki nafasi Raila Odinga akabidhiwe kuleta siasa katika eneo la magharibi mwa Kenya, baada ya Raila Odinga kusemekana kwamba still akona umaarufu wa kisiasa katika eneo la magharibi mwa Kenya. Point number 2, kwa nini Musalia Mudavadi anatumia mashambulizi kwa chama cha ODM? Number 2, kwa sababu Musalia Mudavadi ni msemaji wa jamii ya Mulembe. Sasa yeye ndiye anatoa directions, political directions katika eneo lile la magharibi mwa Kenya. Yule ambaye atasema huyu ndiye anastahili kuchaguliwa ndio huyo. Ikumbuke kwamba Musalia Mudavadi alikuwa na chama chake cha ANC.
Amani National Congress, lakini baadaye chama hicho cha kisiasa kiliweza kumezwa na UDA, kumaanisha sasa hivi hawezi kujionyesha kwamba ako katika chama fulani, ila tu ana campaign kwa mwaniaji wa chama cha UDA. Licha ya chama, kuna madai kwamba kuna chama ambacho kiliweza kuanzishwa ambacho ni cha Musalia Mudavadi. Kwa nini inasemekana hivyo? Kuna chama ambacho kiliweza kuundwa kinaitwa DNA, Democratic National Alliance, na tukifuatilia wale ambao ni viongozi ni wandani wa kina wa Musalia Mudavadi, yule ambaye ni kiongozi katika chama hiki kipya cha DNA sio mwingine ila tu anaitwa Godfrey Kanoti, ambaye alikuwa PA, personal assistant kwa Musalia Mudavadi. Yeye ndiye party leader, kiongozi wa chama hiki kipya kiliweza kuzinduliwa. Na yule ambaye ni secretary general, yaani katibu mkuu wa chama cha DNA, chama kipya, sio mwingine ila tu ni Dr. Barrack Muluka, ambaye alikuwa katika chama kile cha ANC kile ambacho kiliweza kumezwa na UDA. Walter Nyambane yeye ndiye mwenyekiti wa chama cha DNA, lakini na chama hiki kiko na mwaniaji wao katika uchaguzi huo mdogo katika eneo lile la Malava, lakini kwa sababu sasa hivi anafanya kazi kama waziri wa masuala ya nchi za kigeni ama kuwa mkuu wa mawaziri, Musalia Mudavadi hawezi kuonyesha kwamba chagua huyu wa DNA, ila tu anasema ni UDA kwa sababu yuko katika serikali ya UDA. Aliweza kuanzisha, kuna madai inasemekana ya kwamba yupo pale kwa sababu ya uchaguzi ujao mwaka 2027, kwa sababu Amani National Congress alikitumia chama hicho kupagain power, ndio maana ako katika serikali iliyoundwa na mrengo wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo siasa hizi zimeleta tofauti. Kila mmoja anataka kupigana kuhakikisha kwamba mwandani wake amechaguliwa, yule ambaye anakampenia amechaguliwa na kuingia katika wadhifa ule, kwa sababu sasa hivi tuko na chaguzi ndogo saba ambazo zinaenda kufanyika katika maeneo mbalimbali humu nchini, na kuna kiti cha useneta katika kaunti ile ya Baringo, lakini tunatarajia kwamba huenda hata Gideon Moi aweze kuchaguliwa katika kiti hicho, lakini hata UDA, chama ambacho ni cha Rais William Ruto, kinaendelea kumezea mate kiti kile, kwa sababu yule ambaye aliweza kuaga dunia katika eneo lile ni mwana UDA. What do you think? Raila anaweza kufukuzwa kabisa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya kisiasa na Musalia Mudavadi? Je, Musalia Mudavadi ako na uwezo wa kufukuza Raila Odinga kwa siasa za eneo la magharibi mwa Kenya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. I'm requesting, if you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being of Son Heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.